Ndugu yangu, imefika wakati Wakikuyu wakubali ya kwamba mambo ya kupanga Limuru 3, Limuru 1, Limuru 2 haina faida kwao, ya kwamba Mheshimiwa William Ruto ndio rais wa Jamhuri wa Kenya, na wakumbuke jinsi walivyodhalalisha Mheshimiwa Raila Odinga na William Ruto mwaka 2006, ya kwamba watajipata njia panda kwa mambo ya siasa ya Kenya. Imefika wakati marafiki zangu kutoka Central Kenya wakubali mambo ambayo wanadaiwa na Martha Karua haina faida kwa Mkikuyu sasa hivi kisiasa. Mambo ya siasa ya Central Kenya imefika, waachane nayo, waanze kujipanga. Mkikuyu akubali ya kwamba wako pinzani ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ya kwamba Mheshimiwa Odinga sasa ameasili rasmi ndani ya serikali. Nakumbuka Ruto ndiye alikuwa mtetezi wa Odinga mwaka 2007. Ndugu yangu, siasa za Central, Martha Karua anapotesha Wakikuyu mambo ya Limuru. Pia William Ruto alithibitisha na akafanya juhudi lolote ili apiganisha Wakikuyu na Wakikuyu, na hatimaye Ruto alipata faida kuwapiganisha Kikuyu na Kikuyu. Ndugu yangu, kubalini ya kwamba Raila Odinga na William Ruto wanafanya kwa serikali. Siasa za Central Kenya, mambo ya Limuru 2, Limuru 1 is no longer there. Mkubali ya kwamba serikali imeenda na muko ndani ya upinzani milele daima.